Swali lile la saba kulikuwa na, nataka nizungumzie vitabu teule. Vitabu teule tunasoma vitabu vipi sasa? Chozi, nini tena? Kigogo na Tumbo Sililoshiba. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitabu teule. Na ukitaka kuelewa vitabu lazima utajua, si umeshafunzwa dhamira, maudhui na nini, fani. Kwa hivyo katika fani mambo hayo matatu ndio muhimu na umeshafunzwa tayari. Dhamira, maudhui na fani. Kwa hivyo katika fani kuna ploti, mandhari na wahusika na lugha yake ambayo tumetaja. Tuanze na riwaya. Kuna riwaya Chozi la Heri. Nataka sasa nikueleze kwa urahisi kitabu kile, na nataka ukisome kabla hata sijakueleza mambo haya, ili ukimudu zaidi wewe mwenyewe unapaswa kuwa umeshakisoma. Unapaswa kuwa umesoma na umekimudu. Na kama hujakisoma nitakueleza, si nimekwambia tunaelezana namna ambavyo ni rahisi kusoma, si ndio? Wangapi hapa huwa wanaona filamu, hata series unaona gani sasa? Nani ameona Game of Thrones? Hujui hiyo series gani umeona? Eh? Ati gani hiyo? Stray Park, aha. Gani nyingine? Hata wacha nikwambie, hata wacha hivyo, kuna hizi soap opera, sabuni hizi wanapenda kuona wanawake, si ndio? Si wakianza kuona sijui Maria alikwenda akaona nani, akaona nani, wanaona. Kuna moja ilikuwa kwenye televisheni Citizen, mlikuwa mnaona itwaje? Yaitwaje ama mwajifanya mkuu mnaona na watu walikuwa wanaona nyumbani. Unafuatilia. Za Kiswahili ziko hata nyingi, hata za Kiingereza, hata za ni Latin. Walatino, ha? Ziko pale na unaona zinaenda kwa muda mrefu, si ndio? Turudi kwenye Biblia. Kwenye Biblia, si umesoma Biblia? Si hata leo ulikuwa kanisani? Sasa mtu usiwahi sema ati Chozi la Heri lina wahusika wengi. Kwenye Biblia, kitabu chote ukipata, angalia familia ni ngapi. Kwenye Biblia familia ni ngapi? Familia ni ngapi? Chozi la Heri na Biblia, ni wapi kuna familia nyingi? Na si unasoma Biblia? Kwa nini hutaki kusoma Chozi? Kila kitabu unapewa kutoka sasa kuendelea, mahali hata utakwenda. Ukiambiwa usome kitu kwanza angalia kama kitabu unaangalia familia ni ngapi. Ndio uelewe kwa haraka. Kama katika Chozi familia ni 27. Sasa umeniambia sasa hivi unaona series season 1, 2, Game of Thrones ilikuwa na season 1, 2, 3, 4, 5, 7, si ndio? Na yote ukiniuliza mpaka nilikuwa nashangaa kwa nini atoi nyingine. Uko pale hata hutaki kutoka pale, unaangalia kunaendaje? Kunaendaje? Sasa wewe unashindwa na unaweza kusoma Biblia. Sasa hivi unajua Solomon, si ndio? Sasa hivi unamjua nani mwingine ana familia pale kwenye Biblia? Musa, si ndio? Nani mwingine ana familia? Hata unaweza kumbuka watoto wake wote. Hata familia kubwa Mwenyezi Mungu Yosefu, si ana familia? Wote. Sasa wewe turudi kwenye Chozi la Heri 27 ndio uelewe mara moja chozi yote. Kwanza kuna familia ambayo ni kubwa ya mzee Mwimo Msubili. Alikuwa na wake wangapi? 12, si ndio? Kwa hivyo sana tumejikita katika yule mke wa mwisho ambaye ni mamake nani? Kwa hivyo unasema mzee Mwimo Msubili na mke wa mwisho ambaye ni mama Ridhaa, wana watoto wangapi? Nani na nani? Ridhaa na Subira, si ndio? Hiyo ni familia ya kwanza. Ridhaa na Subira walikuwa dada na si ndio, na ndugu. Aya, familia ya pili ilikuwa ya Ridhaa na Teri, si ndio? Wana watoto wangapi? Watoto ni wangapi? Si umesoma wewe ndio uko darasani jamani, hata mimi najua kitu kweli. Aha, walikuwa wanne. Kuna Mwangeka, kuna Anatila, si ndio? Ndiye wa pili, kisha nani? Vizuri sana. Kuna Dede na kuna Mukeli. Walikuwa wanne. Mukeli, utaangalia pale kwenye kitabu, kosa kurasa mwalimu atakwambia. Uko pale, huyo pia alikuwa mtoto wao. Walikuwa wanne. Hiyo ni familia ya pili. Ya tatu ni Kaisari na Subira. Walikuwa na watoto wangapi? Wawili. Vizuri. Nani na nani? Lime na Mwanaheri. Vizuri. Hiyo ni familia ya tatu. Ya nne, Mwangeka na Lili Nyamvula. Huyo ndiye alikuwa mke wake wa kwanza. Mwangeka na Lili Nyamvula, mtoto anaitwa nani? Beki. Beki, vizuri. Kwa hivyo si unajua Lili Nyamvula na Beki walichomeka?
Kwenye jumba la Ridhaa. Vizuri. 5 ni Mwangeka na nani? Rakaela Pondi. Mimi namuita Rakael, sijui inalingana na ule mwalimu wako wa chekechea, si ndio? Sisi wote tumesoma bara, wajua mimi nimesoma kule ndani ndani kabisa. Rakaela Pondi. Huyu Rakaela Pondi alikuwa ndiye mke wake wa pili, si ndio? Na wana watoto wangapi? Walijifungua Don Ridhaa ndiye alikuwa wao peke yake. Alafu wakapanga watoto, wakampanga nani? Umuheri, si ndio? Dick na nani mwingine? Sophie. Na Sophie alikuwa wa ile ndoa yake ya kwanza, si ndio? Kwa hivyo sasa tuingie, hii ni familia sita sasa. Familia sita ni Rakaela Pondi na Mandu, si ndiye alikuwa mume wake wa kwanza? Mandu. Sasa Mandu si unajua alifia wapi? Ugaibuni katika vita. Walikuwa na mtoto mmoja ambaye tumemtaja, anaitwa nani? Sophie. Familia saba, Mzee Kedi na mkewe. Mzee Kedi na mkewe tumetajiwa mtoto wao mmoja anaitwa Mhandisi Kombo, si ndio? Na Ridhaa kumbuka alitutajia kuwa alimsomesha, alikuwa anasomesha wapo wa nani? Wa Mzee Kedi. Vizuri. Hayo ni familia saba, tuko nane. Kiriri na Annette. Wana watoto, tulikuwa tunaambiwa na watoto wawili lakini tutajiwa jina la mmoja. Anaitwa nani? Songoa. Vizuri sana. Na yule mwingine ambao wako ughaibuni hatukutajiwa jina. 9 kuna Kangata. Kangata amemuoa nani? Darine. Vizuri. Darine. Wana watoto wangapi? Nani na nani? Lunga, Lucia na Akelo. Vizuri sana. Hiyo ni ya 9. Ya 10 ni nani? Lunga na nani? Mkeo anaitwa nani? Naomi. Vizuri sana. Wana watoto wangapi? Kila mtu anapaswa kujua hawa watatu. Nani? Umu, Dick na Mwaliko. Vizuri sana. Kisha 11 kuna nani? Akelo aliolewa na nani? Dereva Kaango. Vizuri sana. Anapeleka gari za kwenda wapi? Lori za kwenda Zaire. Ukikumbuka unakumbuka hivyo hizi familia. Kumbuka, angalia ni kama filamu, ni filamu tuko kwenye sasa. Unasoma unaelewa kwa kasi. Alafu ana watoto wawili nani? Ngaire na Mombi. Vizuri, Ngaire na Mombi. Hiyo ni ya 11. Twende ya 12. Kuna baba Zohali na mama. Wana watoto wangapi? Wawili. Kumbuka Zohali na dadake anaitwa nani? Tima. Tima. Aya, tungekuwa na muda mwingi sana ningekuja asubuhi sana ama ningekwambia hata kurasa. 13 kuna familia ya Fumba na mkewe alikuwa anaitwa nani? Tuliambiwa tu ni mkewe. Si alienda Uingereza? Tuliambiwa na familia nyingine. Kwa hivyo ana mkewe na yuko Uingereza. Na kumbuka kuwa hii familia Fumba alikuwa amejifungua Chanda Chema na Rehema, si ndio? Hiyo si familia, nataja tu, si ndio? Kwa sababu alikuwa amemringa mwanafunzi wake, si ndio? Ambaye ni Rehema. Ndio akajifungua nani? Chanda Chema. Ndio maana tumetaja Fumba ndio uweze kumkumbuka. Lakini kule alienda Uingereza kufunza ana mkewe, si ndio tumemtaja? Ndio sasa ukumbuke sehemu hiyo. 14 kuna Jirani na Satua. Jirani wa Chanda Chema alikuwa anaitwa Jirani, hatukupewa jina Jirani tu. Mkewe ndiye tuliambiwa Satua, si ndio? Kwa sababu alikuwa analalamika nini? Kuisha kwa sabuni, kubanana kwa watoto, chumba cha kulala, si ndio? Alikuwa na watoto wangapi Jirani na Satua? Walikuwa watoto watatu, vizuri sana. Lakini hatukutajiwa majina. Haya, kisha 15 kuna Bwana Tege, si ndio? Huyu ana jicho la nje kweli kweli. Bwana Tege na nani? Mkewe anaitwa nani? Vizuri, Bikimai. Wana watoto wangapi? Watano. Chanda Chema alisema wana watoto watano. Tulitajua tu majina ya wawili, Nduma na nani? Na Kemi. Wawili tu ndio walitajwa majina, lakini wote ni watano, si ndio? Hawa watu walikuwa, tuliambiwa Bwana Tege ni mkarimu, si ndio? Lakini kwa sababu tu ya ile dhiki ya kisaikolojia akaona pale hapa mweki, si ndio? Baada ya mkeo kuondoka analeta wale wanawake wengine. 16 kuna familia ya Bwana Kero na Mama Sauna. Walijifungua mtoto mmoja Sauna. Ni vizuri ukumbuke kutaja majina ya hao wahusika hivyo na wataja, kwa sababu usiseme mama huyu kama ana jina, si ndio? Lakini Mama Sauna anaitwa tu Mama Sauna kwenye kitabu, si ndio? Wana mtoto mmoja Sauna. Bwana Kero walikosana vipi? Kwa nini walikosana na walitoka katika hii ndoa Mama Sauna kwa nini? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa vizuri, dengelua vizuri sana. Alikuwa analewa, si ndio? Na akamwacha. Sasa akaenda kwa mume wa pili ambaye anaitwa nani? Bwana Maya. Hiyo ni familia ya 17. Bwana Maya na Mama Sauna. Kumbuka Bwana Maya ndiye alifanya nini? Alimbaka Sauna.
Haya ndiye Bwana Maya. Kuna 18, kuna Pete na Mzee Fugo. Pete na Mzee Fugo. Kumbuka Pete alikuwa mke wa ngapi? Wa nne. Alikuwa mke wa nne na walikuwa na mtoto mmoja, hana jina, tujaambiwa jina lake, ameitwa tu mtoto. 19 kulikuwa na Pete na Nyangumi. Kuna hiyo familia. Tunaita tu familia, lakini walikaa tu kwa muda. Si ni ile mnasema sasa hivi kwa lugha ya mtaani come we stay. Walikaa tu kwa muda kidogo kisha wakafanya nini? Wakaachana, akasema amerudia mke wake wa kwanza. Kwa hivyo ndoa hii si ndoa, hata familia hii ya Pete na Nyangumi ilikuwa na mtoto mmoja tu, kuambiwa jina, si ndio? 20 Nyangumi na mke wa kwanza. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Hatukuambiwa, tuliambiwa tu amerudia mke wa kwanza, si ndio? Hiyo ni 20. 21 Mwanzi na Selume. Mwanzi na Selume. Mmewe Selume alikuwa anaitwa Mwanzi na wana mtoto mmoja, si waliachana? Akamwoa msichana wa kikwao, si ndio? Ndio maana Selume alikuwa katika kambi ya wakimbizi. Mtoto anaitwa Sara. 22 Mwangemi na Neema. Mwangemi na Neema, kumbuka kuwa alikuwa amejifungua mtoto mmoja, si ndio? Akafariki baada ya muda, si ndio? Si tulielezwa hivyo. Lakini akampanga nani? Mwaliko, na pia walikuwa na nani? Cynthia. Na Cynthia alikuwa mpwa wa nani? Wa Neema. Si alikuwa pale? Aha. 23 kuna familia ya wazazi wa Pete. Tuliambiwa tu ni wazazi wa Pete kwa sababu si walimwoza mapema. Ndio wale ndugu zake waweze kusoma. Pia kuna 24 familia ile ya Baba Kairu. Baba Kairu. Kumbuka alikuwa na familia nyingine na lakini alikuwa na jicho la nje, si ndio? Akaenda sasa ule mama Kairu akapata naye mtoto lakini hataki kushughulikia Kairu. Pia kuna familia ya wazazi wa Mwangemi. Si tulielezewa wako? Hatukuelezewa sana, tunajua tu mamake pia walikuwa wanaondoka na mamake Mwangeka, si ndio? Kwenda katika shughuli. Kwa hivyo pia kuna familia nyingine tumetajiwa ya Bwana Kute. Bwana Kute tunampata sehemu gani? Mandhari kambini, si ndio? Walikuwa wanataka kupata chakula kingi, si ndio? Wanakuwa familia mbili. Na 27 kuna familia ya Mwanzi na msichana wa kikwao. Mwanzi si nimekwambia alikuwa mumewe nani? Alikuwa mumewe Selume, si ndio? Selume alitainiwa kwenye mtihani wa mwaka jana 2020, 2020. Kwa hivyo ukijua hivyo, si unaona sasa umeshajua kitabu chote. Kwanza hivyo tu. Mimi huwa naambia kwanza ujue wahusika hivyo. Nikikupa kile kitabu tukisoma darasani unajua wahusika hivyo. Ukiwajua hivyo, si umejua hizo familia. Sasa tutaanza kwenda ndani. Pili tunaenda mandhari. Mandhari ni muhimu sana kwa sababu mwaka jana na mwaka huu huko, mwaka jana kwa sababu waliuliza 2020, mwaka 2020 na mwaka huu haukuuliza ule wa 2021, inamaanisha kuwa sasa watauliza kuhusu mandhari. Siku hizi wanajikita katika mandhari. Waliuliza mwanzo mpya, si ndio? Mwaka huo 2020, si ndio? Wakaja wakauliza mwaka huu waliuliza wapi? Mwalimu atakuonyesha. Kwa hivyo sura ya kwanza iko katika mandhari gani? Mandhari unahitaji kwa Kiingereza, umenyamaza labda hujui. Mandhari ni mahali, si ndio? Wapi mahali, wapi? Kwenye jumba la Ridhaa ambalo limechomeka, si ndio? Sura ya kwanza, tujue kitabu chote. Sura ya pili, kambi ya wakimbizi, si ndio? Sura ya tatu, tuko Rubia, uwanja wa ndege wa Rubia tatu, si ndio? Ridhaa yuko pale anamwogoja nani? Na mpaka unaona akipiga darubini nyuma, anaanza kukumbuka vile mambo yalikwenda, si ndio? Ukiona Rubia, ona Ridhaa amesimama. Aya, tatu, nne ni nyumbani mwake Mwangeka karibu na ufuo, si ndio? Alafu anaanza kukumbuka yale yalitokea mpaka akawa pale, vile alienda kuanza kutafuta kile kiwanja. Sura ya tano tuko katika msitu wa mamba. Tuko msitu wa mamba tena, na baadhi ya wakimbizi hawajarudi, wamekuwa maskota pale kama kina Kangata, si ndio? Ndio sasa wakaanza kuwa wakaanza kulima pale, Lunga akaanza kuwa mkulima namba 1, si ndio? Sura ya sita inatokea darasani Tangamano. Inaanza hapo darasani Tangamano, lakini sehemu hiyo nyingine yote tunarudishwa mlima wa Simba. Umbwa anatoka kule baada ya kina Dick kupotea, si ndio? Anakuja katika mji wa nini? Wa Karaha. Iko katika sura ya sita. Ndio saba sasa tunajikita ndani Tangamano, si ndio? Shule upili ya Tangamano pale kwenye bweni, si ndio?
Wanaanza kuzungumza Umu, Kairu, Mwanaheri, Zohali na Chadachema. Tunaingia sasa ndani. Kwanza ya kwanza pale 6 nimekwambia alikuwa darasani tu, lakini 7 ni tangamano pale kwenye bweni. Umu, Kairu, Mwanaheri, Zohali na Chadachema wanaanza kuzungumzia kuhusu usuli wao. Sura ya 8 ni nyumbani mwa Ridhaa. Ni nyumbani mwa Ridhaa. Alafu akiwa pale nyumbani kwa Ridhaa wanakumbuka, tunaelezwa namna sura hii yote ni namna ambavyo Ridhaa walikutana na Rakaela Pondi. Ndio sasa tunaelezwa hata jinsi ambavyo hata yeye alikuwa ameolewa na Mandu, si ndio? Iko katika sura hii ya 8. Sura ya 9 ni uwanja wa ndege. Hatukuambiwa, tuliambiwa tu ni uwanja wa ndege, tukutajiwa jina, lakini katika uwanja wa ndege huu ndio sasa walikuwa Dick wanasubiri kukaguliwa. Wanasubiri kukaguliwa, watakutana na Umu, si ndio? Ambaye pia alikuwa na familia. Ni sura hii. 10 ni mtaa wa Fueni. Mtaa wa Fueni ambapo sasa hapa ndio tunamwona nani? Shamsi, si ndio? Ambaye anavuka hivi kwenda mtaa wa Kazikeni, si ndio? Kisha hapa hapa ndipo tunaona kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Hapo imeshatainiwa, itarudiwa. Haya, sura ya 11 ni anamokaa Bikagara. Hapa ndo anakuja kukamatwa. Pia tunaona usuli wa Sauna alitoka wapi? Tunaelezwa kuhusu kunajisiwa na Bwana Maya, babake wa kambo. Pia tunaelezewa namna ambavyo alienda kuuza yale maji ya mito na kwenye vyupa vimebandikwa nini? Mineral water, si ndio? Na pia hapa ndo tunatajiwa kituo cha makao ya watoto wa mayatima Benefactor, si ndio? Tunaelezewa namna ambavyo ni Neema alienda akarokota kitoto, si ndio? Akipeleka, alafu pia tunaelezwa vile Mwangemi anamwambia Neema wampange nani? Mtoto. Aya, sura ya 12 ni hoteli ya Majaliwa. Na kuna kumtania babu hapa. Kumbuka kuwa ni Mwangeka, si ndio? Wanakumbuka wakimtania babu Mwangeka na Mwangemi. Kumbuka yote ni kumbukizi na maisha ya Naomi. Katika sura hii ya 10 hoteli ya Majaliwa haijatainiwa, lakini kumtania babu kulitainiwa, si ndio? Sehemu hiyo ndio ilikuwa mwaka jana. Kwa hivyo mimi ningekuona sana uangalie maisha ya Naomi yako katika sura hii ya 12 pale mwisho akiwa kwa kimbaumbau, si ndio? Jinsi ambavyo alitoka nyumbani akarudi tena, unajikita sehemu hii unaangalia. Sehemu hii haijatainiwa kabisa ya Naomi hapo na kibaubau. Na hapo kuna hoja. Hoteli ya Majaliwa ndani haijatainiwa. Sehemu nyingine ambayo haijatainiwa ni gani? Karaha, mandhari sehemu. Na pia uwanja wa ndege wa Rubia hujatainiwa. Rubia sasa, wachana mahali kwa Dick. Dick alitainiwa, si ndio? Peke yake. Pia Satu, anaitwa Julida. Julida wahusika kama Julida hawajatajwa bado. Pia maudhui, tunajua maudhui ni jumla ya masuala yanayojitokeza katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo tukiangalia kitabu hiki, maudhui ambayo hajatainiwa, siku hizi haulizi maudhui, wanachukua sehemu fulani wanakuuliza maudhui ambayo yanajitokeza. Kama nyimbo zote hazijatainiwa bado, si ndio? Watu wanazungumzia sana kuhusu wimbo wa Shamsi. Utaulizwa maudhui yanayojitokeza pale au unakufunza kitu gani? Ukiulizwa kama maudhui katika wimbo wa Shamsi ni unachimuza ufisadi. Kwa mfano pale tunatajiwa Bwana Babavu, wimbo wote huu unapaswa kujua unachimuza, unaonesha nini. Bwana Babavu anaonyesha hatimiliki bandia kina Shamsi, si ndio? Na kuwatoa kwao kwenye makao yao. Kwa hivyo ni ufisadi. Pia unaonyesha mambo kama ukosefu wa uwajibikaji, kwa sababu Shamsi amesoma chuo kikuu, si ndio? Lakini yeye amelewa dengelua kupindukia. Pia unaonyesha uovu wa kijamii au ule unaitwa uozo wa kijamii. Kwa hivyo ule wimbo wa Shamsi, enda ujikite sana pale, uangalie yale maudhui yako pale, bado hujazungumziwa.